Je, hii ndiyo chapa ya mnyama au ndiyo utambulisho wa mpinga Kristo? Mtazamaji, na wewe unanitegea sikio katika siku ya leo, sijui kama unaelewa ni nini kinaendelea katika dunia ya leo, lakini wengi tunajiuliza mpaka sasa, je, matamshi yaliyotolewa na waziri mkuu wa taifa la Uingereza au kile kilichotokea katika taifa la Vietnam, ambapo wananchi zaidi ya milioni 85 waliamka siku moja wanakuta akaunti zao za benki zimefungiwa kwa sababu moja tu, walikuwa hawajatoa vitambulisho vyao vya kidijitali au kidigitali, kama napenda useme hivyo. Sasa hapa tunajiuliza, je, hapa kweli kuna chapa ya mnyama au ndo utambulisho wa mpinga Kristo unaanza kuingia kupitia hii alama? Maana mpendwa, tunapoongelea huu utambulisho wa kidigitali au wa kidijitali, wengi wanaanza kusema au kuwaza, bwana ni teknolojia imeendelea sana. Sijui wewe umesimama wapi au unafikiria nini kuhusu jambo kama hili? Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ikapate kutawala hapo ulipo mpendwa, katika familia yako. Ninakutamkia baraka katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti, mkombozi wetu aliyetufia msalabani na siku ya tatu akafufuka. Hadi siku hii ya leo ninapokuleteeni ujumbe huu wa leo, huyu Yesu yuko hai, ni mfalme wa wafalme, ni Bwana mabwana, ndiye jemadari mkuu wa vita tunayemtegemea siku zote atupiganie. Haijalishi mpendwa, unapigana vita ya namna gani, usipambane mwenyewe, muache Yesu Kristo akupiganie, maana hakuna awezaye kupambana au kumshinda Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu hata yeye mwenyewe alimshinda adui yetu mkuu ambaye ni Shetani. Kwa hiyo mpendwa, simama imara, kaa baki ndani ya Yesu Kristo. Haleluya! Yaani usiondoke kwa Yesu, sema nimefika. Kama nimefika sehemu salama ni ndani ya Yesu Kristo. Pindi au wakati utakapotoka ndani ya Yesu Kristo, mpendwa, mimi ni kuhakikishie wazi kwamba utakuwa umepotea mazima, wala sijui kama utaweza kuona njia tena, maana hapa tulipo dunia iko ukingoni, dunia imefika mwisho. Najua wengi wenu mnaposikiliza ujumbe huu unaanza kusema, mtumishi, mbona unatuhubiria hofu na kututia wasiwasi ili kwamba tusiweze kufikia maendeleo na mikakati na mipango ambayo tumejiwekea katika maisha yetu. Mpendwa, mimi siku zote sihubiri uongo. Mimi siku zote siwezi nikahubiri vitisho kwamba niwatishe wanadamu, lakini sisi tuko hapa kuwaonya na kuwaonyesha dunia imefika wapi. Kama hausikilizi vizuri, haufuatilii yanayoendelea katika mataifa ya magharibi. Mpendwa, waziri mkuu wa Uingereza siku moja amesimama pale anahutubia au anatoa hotuba kwenye kwa taifa la Uingereza, akawaambia watu kwamba hapa Uingereza tumefikia maamuzi kwamba, au sheria inapitishwa kwamba kama hauna kitambulisho cha kidijitali, yani wanasema mpendwa, kwa lugha zao wanasema ni digital ID, kwamba hautaweza kufanya kazi katika taifa la Uingereza. Na akasema kwamba na kwa mantiki hiyo ni kwamba hautaweza kununua au kuuza bila kuwa na kitambulisho hiki cha kidijitali. Ni maneno yalisemwa wazi, nenda uangalie mitandaoni, usije ukasema mimi nakuleteeni habari za uongo. Sasa baada ya kusikia neno hilo, mimi mpendwa, anajua nilikuwa na mke wangu nilipomwambia taarifa hizo, Alikimbia moja kwa moja katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ile ya 13, na ndipo tutaenda kusoma katika kitabu kile. Na kweli ukisoma utaona kwamba hapa mbona kama kuna uwiano, eh? Mambo yanaenda sambamba sawa sawa. What is going on hapa? Unaona mpendwa? Kwa hiyo anasema wazi, na kabla ya waziri mkuu wa Uingereza kutoa tamko hilo, katika taifa lingine ambalo ni la bara la Asia, katika nchi ile ya Vietnam walifanya jaribio moja la ajabu sana ambalo watu hawakuelewa ni nini. Najua wewe una akaunti ya benki unatumiaga benki. Sasa wao wamelala, asubuhi wanaamka, wana watu zaidi ya milioni 80 katika taifa lile. Wanaamka siku moja wanakuta akaunti zao hazifanyi kazi. Najua wewe unapendaga tu pesa sana. Watu wengi mnapenda pesa na mnaziweka katika maakaunti yenu ya benki. Mimi hapa si wapendwa, I am not against the banking system. Sijakataza kwamba msitumie mifumo hiyo. Wewe utajua Roho Mtakatifu atakuongoza nini. Lakini sasa hebu fikiria, watu wameamuka mamilioni kwa mamilioni, wanapoteza hela zao, wanapoteza access kwenye akaunti zao. Pale ndipo kuna uraji kuendesha maisha ya familia. Sasa wewe unaamka siku moja, wanakwambia tunataka sura yako uilete hapa tuiskani kwanza. Maana kama haujaelewa mifumo hii, yani ni mfumo kwamba ukisimama mbele ya mitambo yao, yani tayari hata unaenda unanunua kitu, hakuna vya kuongea oh unalipia nini, hapana. Yaani ni mitambo tu inakusikana umechukua vitu gani, wewe unasepa mpendwa, au unatumia vidole hivi badala ya kutumia zile kadi. Wapendwa, mnaelewa nini hapo? Unaelewa nini? Na ndio maana ujumbe huu leo ambao nimekuletea unasema kwamba chapa ya mnyama yaanza kutumika rasmi rasmi, mpendwa. Hey, chapa ya mnyama Yaanza kutumika rasmi. Sasa wewe jichanganye. Mimi mpendwa, hapa nilipo, kuna siku tuliamka tunaambiwa kwamba mifumo ya benki haitumiki kabisa, mtu ulikuwa hauwezi kuchukua hela kwenye benki. Sasa tunashangaa, wanasema oh, network ziko down, sijui nini na nini, tatizo hili litasolviwa ndani ya muda kadhaa. Kumbe hawa majamaa wapendwa wako wana test mifumo hii, wanaiseti. Sasa wewe unayesema oh, wewe acha ni teknolojia, teknolojia. Mpendwa, tukisoma katika kitabu cha Ufunuo hapa sura ile ya 13, tunasoma mistari miwili hapa, 16 na 17. Ama mpendwa, utega sikio ujumbe huu wa leo, maana utaenda kukusaidia ujiandae vya kutosha. Je, umejiandaa vya kutosha mpendwa? Acha tusome maandiko haya mpendwa. Unajua nimekuja kugundua tu muda mrefu kwamba yani hii Biblia hii mpendwa, japo wewe unaweza kuwa na mawazo tofauti na falsafa za aina mbalimbali, lakini uwazi ni kwamba au ukweli ni kwamba hakuna kitabu chochote chenye ukweli akufikia Biblia mpendwa. Maana yaliyoandikwa hapa, yani kila uchao utayaona. Nitakuonyesha hata mengine ambayo ni dalili ambazo alisema Bwana wetu Yesu Kristo zitakazoashiria mwisho wa dunia hii. Kuna mtu amekaa hapa na anaamini kwamba dunia haitaisha. Sasa katika Ufunuo hapa sura ile ya 13 mistari hii miwili ya 16 na 17, maandiko matakatifu yanasema hivi, nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema hivi, pia hapa naongelea mnyama, pia alimlazimisha kila mmoja mdogo na mkubwa, Tajiri na masikini, mtu huru na mtumwa, atiwe chapa kwenye mkono wake wa kuume au kwenye kipaji chake cha uso. Mpendwa, amesema anasema alilazimisha. Hapa uelewe vizuri, anasema kila mtu, yani kila mtu wa kila aina. Haijalishi wewe ni tajiri, haijalishi wewe ni masikini, haijalishi wewe ni mtumwa, haijalishi wewe ni mtu huru, haijalishi wewe unafanya kazi serikalini, haijalishi wewe unafanya kazi kwenye mifumo ya benki, haijalishi wewe ni mwanajeshi, haijalishi wewe ni polisi, haijalishi wewe ni askofu, haijalishi wewe ni mwinjilisti, haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi wewe asijui ni askofu fulani. Pero amesema alilazimisha kila mmoja, mdogo na mkubwa. Kwa hiyo haijalishi wewe unajiona ni mdogo kiasi gani, hauna thamani katika dunia hii au hata kwenye taifa lenu, lakini maandiko matakatifu yameweka wazi kwamba alilazimisha. Na unavyosikia kauli hii ambayo imetolewa katika taifa la Uingereza, yani sio ombi, amelazimisha tayari. Anasema kama wewe hauna kitambulisho cha kidijitali, yani mpendwa, kwamba hauwezi kufanya kazi yoyote. Maana watu wanadhani kufanya kazi kwamba ni kuajiriwa tu. Hata wewe unapoenda kununua chakula au wewe unauza chakula, mpendwa, kule ni kufanya kazi. Kwa hiyo mpendwa, tuitafsiri ile lugha kwa upana wake na kwa uhalisia wake. Kwa hiyo yeye akasema kwamba hawezi kufanya kazi yoyote katika taifa la Uingereza, hawezi kuajiriwa. Kwa hiyo akasema as simple as that. Yani kwamba yani hii ni kitu rahisi kama hiki, kwamba hauna kitambulisho hiki cha kidigital. Wapendwa, yani niliposikia ujumbe kama huo kutoka kwa kiongozi wa taifa, yani nilijisikia kwamba watu waandamane miaka yote iliyobakia mpaka kiongozi huyo atoweke kabisa, maana huyo hana tofauti na mnyama huyo. Wapendwa, asijasema kwamba waziri mkuu wa Uingereza ndiye mnyama, kwamba ndiye mpinga Kristo. Au usisahau kwamba hawa ndo wanaandaa, wao wanajua mifumo yote, na hii mifumo ya mabenki wapendwa, the banking system, hapa ndo kuna shida kubwa. Mimi naamini kila mtu angekuwa na hifadhi pesa zake alizonazo. Waache upuuzi wanaosema weka pesa yako benki ndio inakuwa salama. Salama vya wapi? Watu wanashindwa hata kulima. Hey, wapendwa, hapa kuna neno. Matamshi haya yanaashiria jambo fulani ambalo mimi na wewe kama Wakristo wa kweli ambao itakiwa tuwe tumekaa mkao wa kuondoka, yani tumekaa mkao wa kumsubiria Yesu, asio mkao tena wa kusema lazima nifanikiwe kwenye maisha. Mifumo imeanza kubadilishwa. Kama Uingereza wameanza, kama katika taifa la Vietnam waliamuka, na mpaka sasa hivi sijui wananchi walifikia wapi. Wewe nenda ukafuatilie uangalie, je, Vietnam ilishia wapi? Nenda uangalie mpendwa, na hii inaweza kutokea katika taifa lenu. Kwa hiyo anasema hapa alilazimisha kila mmoja, hajasema watu fulani, yani kila mmoja, mdogo kwa mkubwa, tajiri na masikini. Haijalishi wewe una mabilioni kwenye akaunti yako ya benki, au wewe una sufuri au uko na minus, lakini anasema yani masikini na tajiri wote. Mtu ambaye anajiona yuko huru na mwingine anasema mimi ni mtumwa, anasema wote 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 wote.
Alisema, alilazimisha. Na hii ndio hii kauli ya waziri mkuu wa Uingereza naiona kama kauli hii ya kulazimisha kila mmoja. Maana anasema hawezi kufanya kazi Uingereza. Kwa hiyo hawezi kuuza, hawezi kununua, sijui hawezi anything you can imagine. Kila kitu unachowaza wewe hawezi kufanya katika taifa la Uingereza kama wewe hawezi kusikaniwa na ukaonekana. Mpendwa, anikwambie wazi tu kwamba utakapoingizwa kwenye mifumo ile ni kwamba popote unapoenda ni kwamba yani unakuwa unasomeka, inajulikana wewe uko sehemu gani. Maana si uko kwenye mifumo ile ile. Wakitaka kukuua itakuwa ni rahisi sana. Watu wengine watadhani kwamba nahubiri injili ya uongo. Hapana pendwa, wewe imagine unaenda unanunua vitu unaondoka tu, hakuna vya kulipa vya kusema nina. Hapana, uko kwenye mifumo. Kama ni kidole gumba utatumia, sijui ni kidole gani. Lakini hapa usisahau amesema kwamba atalazimisha upewe chapa. Anasema chapa, na chapa hiyo ni aidha sehemu moja kati ya hizi mbili. Amesema kwenye mkono wake wa kuume. Wewe kwenye mifumo kama ushasafiri au ushasafiri ukapita kwenye airport, unafikiri wanaanza mikono gani? Unaanza na huu mkono huu. Hapa mkono wa kuume unaweka pale mikono yote. Sasa hivi wanakuskani vidole vyote mifumo yao. Au kama sio kwenye mkono wa kuume, amesema kwenye paji, amesema hapa kwenye kipaji chake cha uso. Si ndio kwa kuskani sura yako, kasura kako kazuri twa, wewe unaona ni kidijitali, hausumbuliwi. Hausumbuliwi, wewe uko mikononi mwa shetani. Mwa shetani. Wapendwa, dunia imefika mwisho. Ujumbe huu sio kuwaleteeni hofu au kusababisha mwanze kuishi maisha ya hofu. Hapana. Ni kwamba wapendwa, kaeni mkizisoma nyakati tulizo nazo. Nyakati tulizo nazo. Na akasema kwamba mstari wa 17 hapa, ili kwamba mtu yeyote asiweze kununua wala kuuza, yani ili kwamba mtu yeyote asipate kazi katika taifa la Uingereza au katika taifa la Vietnam au katika taifa la Kenya au katika taifa la Tanzania au katika taifa la Burundi au katika taifa la Kongo au katika taifa la Rwanda au katika taifa lolote, labda Marekani, Canada. Mifumo hii mpendwa inakuja. Usidhani kwamba itakuwa au ni Uingereza tu, mimi niko Afrika nitasalimika. Hakuna usalama mpendwa, maana hawa watu ndio wametengeneza mifumo ya kibenki dunia nzima. Hey, ndivyo ilivyo, na ndio maana unaona mataifa mengi, kwa mfano bara la Afrika hawajui, mataifa mengi hayatengenezi pesa zao, anatengeneza mkoloni, anawaleteni. Sasa atashindwaje kuikontrol mifumo kama hii? Kwa hiyo mpendwa, umesimamaje hapo? Au ujumbe huu unausikiaje? Yaani ametamka hadharani, sio kwa kificho. Amesimama mbele ya umma, mbele ya taifa zima, akawaambia kama hauna digital ID, akasema hawezi kufanya kazi hapa Uingereza. Je, tamko hilo likitolewa katika taifa lenu, wapendwa, mko tayari au utafanya nini? Maana watu wanachukulia kwa mizaa. Hii yote, hizi zote mpendwa, ni njia za kuelekea pale kupokea chapa yenyewe. Maana haujui mifumo hii imetengenezwa kwa namna gani au imewekewa vitu gani. Yaani weka sura kako tu au kakidole kako kana, unajua, yani wakiskani sura yako au vidole vyako, kama hujajua siri ni nini, yani wana uwezo wa kuona kila kitu ulicho nacho maishani mwako. Yani nasema utajiri wote ulionao, labda una magari mawili, una ng'ombe 100, una mbuzi sijui ngapi, una utajiri kiasi gani, hayo yote yatakuwa yanajidisplay. Hivi hapa wewe mpendwa, kama una akili timamu, hawa watu wanataka nini? Wanatafuta nini?
Kwa nini waanze kutupeleka katika hali za namna hiyo? Kwa hiyo wapendwa, mimi nawaonyeni, dunia imefika mahali pabaya sana, mahali pabaya sana. Maana amesema kwamba hautaweza kununua, hautaweza kuuza isipokuwa umekuwa na hiyo chapa ambayo ni jina la huyo mnyama au tarakimu za jina lake. Maana wanatuweka kwenye mfumo mmoja, ndio namba ile ile mpendwa. Yaani ni kama vile wote tuko kwenye mfumo huu, na hii namba ambayo au chapa ambayo unatakiwa uwe nayo itakuruhusu, kwa sababu tuna ID moja, tuna kitambulisho kimoja. Sijui kama unanielewa mpendwa. Yaani ninaposikia, ninapoona mambo kama haya wapendwa, naona wazi kama dunia iko mwishoni. Kwa hiyo wewe acha kujidanganya. Usipokubali kuingia kwenye mifumo hii, unaona wazi kwamba hautafanya chochote kabisa kwenye maisha. Na imeanza katika taifa la Uingereza. Sijui wapendwa, unasikiaje ujumbe huu? Hakika Mungu atusaidie. Hakika Mungu atutie nguvu. Wapendwa, tumkimbilie kwa Yesu. Wakati mgumu umekaribia. Wakati wa shida umekaribia wapendwa. Wakati wa shida umekaribia. Umefika mpendwa. Ili kwamba na wewe hapo ulipo usiweze kufanya chochote. Haijalishi uko kwenye taifa gani. Kwenye taifa gani. Hii ni hali ya kutia wasiwasi. Yeyote mwenye akili apate kusikiliza ujumbe huu. Mwenye hekima mpendwa aanze kuona na kuvuta taswira ndefu ya kuelewa maandiko matakatifu yanasema nini. Usianze kwenda kuuliza mtu. Maana ukisoma hapa Ufunuo mpendwa, Ufunuo unakupa sura na picha halisi ya nini kitakachokuja kutokea katika nyakati za mwisho. Hata Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake hadharani katika ile Mathayo 24 ukianzia mstari wa 4 mpendwa, Yesu aliwaambia wanafunzi wake hivi. Yesu akawajibu, maana alikuwa anamuuliza dalili ambazo zitaashiria kuisha mwisho wa dunia. Akawaambia hivi. Ndipo Yesu akawajibu, jihadharini mtu yeyote asiwadanganye, kwa maana wengi watakuja kwa jina langu wakidai mimi ndiye Kristo, nao watawadanganya wengi. Anasema mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishike, kwa maana haya hayana budi kutukia. Excuse me. Akasema lakini ule mwisho bado. Akasema taifa litainuka dhidi ya taifa na ufalme dhidi ya ufalme. Akutakuwa na njaa na mitetemeko ya ardhi sehemu mbalimbali. Haya yote yatakuwa ndiyo mwanzo wa utungu. Pendwa, haya ni mambo ambayo watu tunayaona kwa macho. Vita inaonekana, njaa inaonekana, Makristo wengi wapo kila kona ya dunia, lakini kuna mtu bado amekaa hapo anakodoa kodoa macho, anasema bado tuna siku nyingi za kuishi hapa duniani. Usisahau mpendwa, jambo moja ambalo Yesu mwenyewe alisema hadharani, akasema siku na saa ya kuja kwa ya kurudi kwake ajulikane, anayefahamu peke yake ni Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote katika dunia hii atakayeanza kutoa mwaka fulani, sijui mwezi fulani, huyo ni shetani amepagawa na mapepo 100%. Maana Yesu mwenyewe alisema hata mimi mwenyewe sifahamu, na nikuhakikishie kwamba hakuna mtu hapa duniani ambaye Mungu anampenda sana kuliko Yesu mwenyewe. Hayupo, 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 hata kuwepo. Kwa hiyo akasema mpendwa, haya mambo ya matetemeko ya ardhi, akasema mavita, ana mambo mengine mabaya mabaya. Anasema kwamba haya yote yatakuwa ndiyo mwanzo wa utungu. Akasema ndipo mtasalitiwa ili mteswe na kuuawa, Nanyi mtachukiwa na mataifa yote kwa ajili yangu. Wakati huo wengi wataacha imani yao, nao watasalitiana kila mmoja na mwenzake na kuchukiana. Anasema hivi, watatokea manabii wengi wa uongo, nao watawadanganya watu wengi. Haya yote mpendwa, unaona kwamba ni maishara au dalili ambazo tunaziona. Na sasa ukija alama ya mnyama hii mpendwa, ndo hatari sasa. Maana haya mengine mimi kama nimeona mengi mengi mengi, yani ni endelevu haya ambayo Yesu Kristo aliyatangaza, aliwaambia wanafunzi wake. Na sisi siku ya leo tunakukumbusha mpendwa, acheni kukaa ndani ya dini, acheni kukaa maisha ya uzembe uzembe, uregevu, maisha ya mazoea mazoea. Anaenda kanisani, natoa sadaka, mimi ni mwimbaji, mimi ni mhubiri, mimi ni mzee wa kanisa, mimi sijui ndo shemasi, mimi sijui ndo nani. Hapana wapendwa, tuache maisha ya mazoea ya Ukristo. Lazima tuwe maskari wa Yesu. Tuko vitani wapendwa, maana amesema tutateswa, tutachukiwa na mataifa yote, kumaanisha kwamba itafika wakati wewe kama unamkubali Yesu Kristo hutapata taifa lolote la kuweza kukimbilia. Kwa mfano kama unavyoangalia watu wanaokemea maovu mabaya, wakati mwingine watu wanaanza kuwaona kwamba ni wasiasa, lakini hapana. Mtumishi yeyote wa kweli lazima asimamie kweli, lazima asimamie haki katika taifa lake na katika dunia yote. Na ndio maana ukiangalia hata watu wale wengi walioanzisha haki za binadamu walikuja katika mfumo huu huu wa kimungu kutenda haki mpendwa, maana hapa ndipo kumjua Mungu mwenyewe. Sasa mpendwa, watu wengi wanateswa, unaona anakimbia taifa fulani, lakini wakati unafika, wakati umeshafika kwamba mpendwa hautapata sehemu yoyote ya kukimbilia. Kwa hiyo wapendwa, dunia iko mwishoni. Je, wewe umekaa ndani ya Yesu Kristo au wewe ni mwanadini, mtu ambaye ana mazoea na mchungaji na askofu mkuu? Mpendwa, hiyo haikufikishi mbinguni, haitaweza kukusaidia kukabiliana na hawa wapinga Kristo wanaotengeneza njia hii kwa kusema kwamba kama hauna chapa, kama hauna kitambulisho. Unaona wanakuja kwa kajina kazuri sana, kama hauna kitambulisho acha kidijitali, kwamba hauwezi kufanya chochote katika taifa letu, na watu mtaona kwamba hii ndio teknolojia, hiki ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitaka, tunakisubiria kwa muda mrefu, kubeba vitambulisho nini na nini. Na anayekwambia tunahitaji vitambulisho. Wapendwa, tuishi maisha ya kujitegemea, tuache kuitegemea serikali hizi za dunia ambazo ni za kishetani. Na mimi nikuambie serikali zote ulimwenguni kote mpendwa, ni ushetani mtupu. Usikilize ujumbe huu. Serikali zote dunia yote mpendwa ni ushetani mtupu. Sijui serikali ambayo kweli imesimama katika njia za Mungu, sijui ni taifa gani. Maana hata taifa la Marekani sasa hivi ni hovyo hovyo mpendwa. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo ni salama. Hata uwe Afrika, katika nchi yoyote mpendwa, lazima uwe macho, maana mpinga Kristo ameshaamua, ameshafika mpendwa, na mnyama alama yake imeshaanza kuwa introduced, kutambulishwa kwa siri mpendwa. Niamini kwamba mpendwa, kupokea ujumbe huu umeweza kujifunza kitu, na Roho wa Mungu amekuonyesha kwamba dunia iko mwishoni. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya na kubariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.